Maji. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amejiunga rasmi na chama cha UDA. Gavana Waiguru amekihama chama chake Rais Uhuru Kenyatta cha Jubilee na kujiunga na vuguvugu la naibu Rais William Ruto la Hustler. Waiguru ambaye aliandamana na zaidi ya wawakilishi wodi 23 atakabiliana na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici ambaye pia anamezea mate nafasi ya ugavana Kirinyaga kwa tiketi ya chama cha UDA.
Sisi leo tulikuwa tumekuja hapa kufanya tu kitu moja na ni kuvuka. Lakini sikuwa nataka watu wafikirie tumevuka bila kufikiria. Nimesema tumeongea na wazazi, tumeongea na watoto, tumeongea na neighbors, wale watu ambao sisi tunahudumia kule chini mashinani, na wote wametuambia kuwa chama ni UDA na form ni na mpango ni bottom up, si ndio? Na sisi hapo ndipo tuko, tutasimama na wewe kwa sababu kiongozi ambaye anafikiria ati yeye ndio anaambia wananchi na sio wananchi wanamwambia, huyo ni kiongozi ambaye anaweza jipata mahali ambapo unakuwa mtu irrelevant, kwa sababu wananchi ndio wanaamua, na wananchi wameamua UDA kwa sababu wamesikiza, wakaona huu mpango wa bottom up utawasaidia.
I am very proud that the people of Kirinyaga, you as the leaders, led by your governor, have made this decision that we want to work together and we want to walk this journey together. I want to say, good people, you're most welcome. You are actually at home in this team. You are at home.
Tukiendelea mtazamaji, biashara za usiku ambazo zilikuwa zimeathirika pakubwa kufuatia kafyu iliyokuwepo kwa zaidi ya mwaka mmoja tayari zimeanza kunawiri. Uchunguzi wa KTN News mjini Embu umeonyesha kuwa biashara nyingi zimeonekana kuwa na shughuli nyingi hasa majira ya usiku, kinyume na hali ilivyokuwa awali wakati kafyu ilikuwepo. Mwanahabari wetu William Moige alizuru mji wa Embu wakati wa usiku na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tofauti na awali kabla ya kuondolewa kwa kafyu mjini Embu majira ya jioni, wengi walikuwa katika pilkapilka za kufunga biashara zao wasipatwe na kafyu, ila kwa sasa taswira ni tofauti. Picha tunayokumbana nayo ni ya wanabiashara wakiwahudumia wateja wao bila ya hofu. Taswira ya biashara iliyonoga ndiyo tunayokumbana nayo katika hoteli moja mjini Embu, wateja wakihudumiwa pasi kujali saa.
Biashara usiku ni mzuri sana kwa sababu watu wengi wanapenda kukula usiku. Mchana wengi wanakuanga wako kazini, wakitoka kuanzia saa 11 wataka kuja kule wakunywe uji, wakule chakula hapa mpaka kitu kama saa 5 saa 6 wakikula.
Hali si tofauti tunapozuru maeneo ya burudani. Kuondolewa kwa kafyu kukiwaletea afueni kubwa wafanyi biashara katika sekta hii ya vileo na burudani.
Wakenya watajaribu pia, hata kama mfuko imekauka, hawana pesa, tunatarajia kwamba watakuja na wapige sherehe kidogo kidogo, na pia tungeomba pia hiyo masaa ya saa 5 tuongezewe isonge mpaka asubuhi, ndio pia ile pesa ambayo tumepoteza for the last like 2 years tuweze kurecover.
Licha ya matumaini kuwa biashara zilizokuwa zimefifia zitaimarika tena, baadhi yao wanaibua hofu kuwa huenda siasa za uchaguzi wa mwaka ujao zikaathiri vibaya biashara zao kwa mara nyingine.
Unless huyo rais huyo huyo wetu afunge hii mambo ya siasa mingi, kampeni nyingi, kwa sababu hiyo inakuja inaunganisha vijana wetu wenye wangefanya kazi kumngojea kiongozi mwenye anakuja, na hiyo sasa uchumi bado inaendelea kusorota.
Ni matumaini ya wafanyabiashara wengi kuwa hali ya mapato yao itaimarika ilivyokuwa awali kabla ya masharti ya kafyu. Mwige William, KTN News.
Tukisonga mbele mtazamaji, kiangazi kinaendelea kudhihirisha makali yake kaunti ya Kajiado, huku baadhi ya wafugaji wakilazimika kuhamia kaunti zingine kuwatafutia lishe mifugo wao. Hata hivyo, baadhi ya mifugo ambao wameshindwa kustahimili safari za mwendo mrefu wanauzwa kwa bei ya hasara. Kwa mfano, ng'ombe aliyekomaa akiuzwa kwa shilingi 2,000 kwenye kichinjio cha Ilbisil. Wafugaji wakielezea masikitiko yao wakisema heri kuwauza mifugo kwa bei hiyo badala ya kutopata chochote. Wafugaji hao wanaitaka serikali kuwaepushia hasara kwa kuwanunua mifugo kutoka kwao kupitia mpango wa ununuzi wa mifugo wa shirika la KMC.
Kiangazi imetuzidi. Ile ng'ombe tunauza 70,000, saa hii tunanyanyua tunauza 2,000. Kwa hiyo tunaomba serikali watusaidie. Tuko na fees ya watoto wa shule, hakuna kitu cha kulipia.
Tunaona saa hii tuko shida hapa. Kiangazi tumeanza kusidi. Saa ile ng'ombe inauzanga 70, saa hii tunauza 2,000. Sasa ikusa ng'ombe 2,000, gunia unga inasema 1,500. Sasa hata mambo ya shule ni shida. Kwa hii wiki 8 umebaki kufunga shule. Unaomba serikali atuangalie kila jambo. Hata saa hii watoto ndio tunakuwa tunahangaika kwa sababu ya chakula. Hiyo mfugo wetu sisi kama wafugaji wa Kajiado tunatumia benki yetu ni hizi, na tumeharibika na kiangazi.
Tunataka serikali aingilie sisi tusaidie tupate namna ya kuuza hii ngoro yetu, kwa sababu ng'ombe anauza 70 na kule anauza 2,000. Ng'ombe anauza 100 naona anauza 3,000. Amu tuko dume kubwa tunauza 100,000, lakini sasa ni 2,000 sababu amekonda.
Na mtazamaji, je, taifa lina hifadhi ya kutosha ya chakula? Ndilo swali linaloibuka hasa baada ya msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna kutoa hakikisho hii leo kuwa kuna chakula cha kutosha kwenye maghala nchini kitakachosambazwa kwa takriban Wakenya milioni 2.1 wanaokabiliwa na baa la njaa. Taarifa ya Oguna ikijiri siku chache baada ya usimamizi wa halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB kuelezea bunge kuwa hakuna chakula maghalani. Oguna alizungumza alipoongoza shughuli ya usambazaji wa chakula cha msaada katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo.
Imetoa kwa jumla ni kwa hizo counties 23 ambazo nimesema, lakini kaunti ya Baringo peke yake hapa serikali imetoa chakula ikiwa ni mahindi peke yake, serikali imepeana magunia 47,600 ikiwa ni gunia ya kilo 50, gunia 47,600. Mchele ikiwa ni magunia 64,100, maharage magunia 37,400. Alafu mafuta ya kupikia, mafuta ya kupika ni carton zile ndogo 19,500. Chakula ambacho ni cha watoto ni 17,500. Hasa hapa kaunti hii ya Baringo. Lakini sub county hii ya Mogotio nitamwachia Deputy County Commissioner, atakuja kueleza kwamba ni kiasi gani cha chakula ambacho kiko hapa. Lakini itakuwa ni chakula ambacho imetokana na kile ambacho nimesema kwa hiyo idadi. Pamoja na msaada huo serikali imetoa, ni kwamba kumekuwa na mradi wa serikali imekuwa ikiendelea. Huu mradi bado unazidi ukiendelea. Mradi huu unaitwa Hunger Safety Net. Mwanzo ilikuwa ikiangazia counties 4 ambazo ni kaunti ya Mandera, kaunti ya Turkana, kaunti ya Marsabit na kaunti ya Wajir. Na imekuwa ni mradi ikiangazia watu 100,000, ambapo kila mmoja kati hao 100,000 walikuwa wanapata shilingi 5,400 kwa kila mwezi. Sorry, kwa kila miezi miwili. 5,400 kwa kila miezi miwili inamaanisha kwamba kwa kila mwezi ni shilingi 2,700.
Kwa watu 100,000, 100,000 kwa hizo kaunti nne. Hiyo imekuwepo. Lakini sasa tangu tulipopata janga hili la njaa ni kwamba huo mradi umepanuliwa sasa. Inamaanisha kwamba sio watu 100,000 pekee tena, ni watu zaidi ya 100,000, lakini pesa ni hiyo hiyo 5,400 kwa kila miezi miwili. Sasa utakumbuka kuna chakula serikali imetoa ambao iko hapa, lakini pia kuna mradi huo serikali imeongeza watu ndani. Zaidi ya hiyo, nadhani kwamba hapa kuna wazee wanapokea shilingi 2,000 kwa kila mwezi kwa mradi wa Inua Jamii. Hata na hapa Baringo County kuna wazee wanapokea hundi ya shilingi 2,000 kwa kila mwezi. Hiyo pesa sio kwa wazee peke yao. Hiyo pesa inaangazia pia watoto mayatima pamoja na watu wenye ulemavu wa hali ya juu. Tukisonga.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imeanza shughuli ya kuboresha mradi wa ekari 10,000 wa Galana Kulalu katika kaunti za Kilifi na Tana River kwa nia ya kuongeza mazao na faida. Waziri wa Maji Sicily Kariuki amesema tayari wizara yake imeanza shughuli ya kumtafuta mwanakandarasi wa humu nchini au hata wa kimataifa atakayeanza ujenzi wa muundo msingi kuwezesha shughuli hiyo. Kariuki alizungumza alipozuru mradi huo, ambapo alisema awamu ya pili ya mradi huo imekamilika kwa asilimia 72 na itakuwa tayari kwa shughuli ya uzalishaji kuanzia Januari mwaka ujao. Mradi huo ulianzishwa na serikali miaka 7 iliyopita kusaidia taifa kuwa na utoshelevu wa chakula.
Government has decided, given the efficiencies of private sector in terms of agriculture production, that once we have finalized in investing in the infrastructure, basic irrigation infrastructure, the 10,000 model farm is going to be commercialized, competitively commercialized, following which then the next step would be a decision on how to open up further land, again, which will be determined by availability of water as a major enabler for this project. The model farm, phase two, I would call it phase two, that is the 5,000 remainder of the 5,000 acres, which I have been able to inspect and note progress, is currently at 72% level of completion. In the next 3 months, it is the intention of my ministry, working through National Irrigation Authority, that this project will be completed. And this project, I'm talking about the 10,000 model farm.
Kwingineko, wakazi wa maeneo ya Juja na Ruiru katika kaunti ya Kiambu wanatarajia kupata afueni kubwa baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua ujenzi wa daraja la kuvuka mto Ruiru. Daraja la awali liliporomoka na kuwafanya wakazi kuchanga pesa na kujengea daraja la miti ambalo limekuwa hatari kwa usalama, haswa msimu wa mvua kubwa mto huo unapofurika. Wakazi wanasema ujenzi wa daraja hilo ulianza miaka 4 iliyopita ila ukakwama, huku watu kadhaa wakipoteza maisha yao kwa muda huo wakijaribu kuvuka mto huo. Ujenzi wa daraja hilo unatarajiwa kuchukua muda wa takriban mwezi mmoja.
Tumesumbuka sana juu ya hii daraja. MP wanakuja hapa wanaenda miaka 15, miaka sasa hii ni miaka ingine 5 inaenda, na hii daraja tumejaribu kujenga, tulikuwa tunajenga daraja ya miti, lakini sasa ile daraja tunajenga ni permanent ya kuconnect Biashara Ward na Murera Ward. Itakuwa kama bypass ya kwenda Gatundu, bypass ya kwenda Kiganjo, bypass ya kwenda kwa Maiko. Kwa hivyo hii daraja itakuwa ikiserve more than 300 people.
This bridge has been, we've been longing for it for a long time. We've gone through many problems, mainly because of lack of this bridge. And we anticipate that with the commissioning of this bridge, many developments, including the land prices in our area, will shoot up and business will grow.
Hii maneno ingine ni kujipanga, ni kuwa na plan, ni kuwa na strategy. Na ndio nawaambia watu ya Kiambu, Najua tumepiga kamari sana kwa miaka mingi, tumewachwa. Mnasema miaka 9 hamjakuwa na daraja hapa. Miaka 20 na devolution tumekuwa na miaka 9. Sasa mwaka moja na nusu mtakuwa na daraja ya kupita hapa. Ndio lazima tujipange. Na kwa sababu tunaingia uchaguzi, mnaona watu wengine ni fisi lakini wanavaa ile koti ya kondoo.
Tukiendelea mtazamaji, magari kadhaa pamoja na pikipiki yalinaswa kwenye msako uliofanywa na maafisa wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA katika mpaka wa kaunti za Embu na Kirinyaga. Afisa msimamizi wa trafiki eneo la Mashariki Jane Kuria ameonya wanaokiuka sheria za barabarani akisema watakabiliwa kisheria na msako utaendelea hadi sheria za trafiki ziheshimiwe. Kwenye msako huo, magari yenye vidhibiti mwendo vyenye hitilafu yalinaswa sawa na pikipiki zisizokuwa na leseni na bima.
The emphasis is on the issue regarding the speed governors that we found defective. So what we expect from the PSVs that have been arrested over the same is that once the cases are preferred against them in court and they answer to those charges, they will then come to NTSA for a compliance inspection. Now, when they do the compliance inspection, and if at all they meet the standards of the said speed governors and they have rectified, that is when we will return the number plates to them.
The operation will continue within the whole region, not Embu alone, and it is ongoing.
Kwingineko mtazamaji, kiwango cha samaki kimepungua pakubwa katika bwawa la Turkwel, hatua ambayo imeathiri pakubwa kiwango cha mapato cha familia nyingi zinazotegemea uvuvi katika kaunti ya West Pokot. Wavuvi wanasema uhaba huo umesababishwa na kupungua kwa kiwango cha maji katika bwawa hilo, kuwepo kwa wavuvi wengi, kukosa kuongezwa kwa idadi ya samaki wadogo, pamoja na mwezi kutokea kwa saa nyingi na kutoa mwanga mwingi ambao huathiri ongezeko la samaki. Wakazi wengi katika kaunti hiyo walikuwa wameasi ufugaji na kugeukia uvuvi.
Umekula salmon. That's the most nutritious fish.
Mvua imekuwa kidogo, ndio sababu bahari imepunguka. Kwa hivyo hayo ndio inasababisha hata samaki kwa hii bahari inapunguka pia katika idadi ile ya kwanza. Lakini mvua ikiwa kubwa, maji haya ikijaa pomoni, samaki itajaa kabisa hii bahari na watu wa hapa wanaweza kusaidika.
Hii mwaka kuanzia kitu mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 5, mwezi wa 4 maji imeteremka sana, na tunahofia kwamba hii maji ikiteremka hivyo samaki wanapotea. Saa hizi samaki wenye tunawavua ni samaki chache kwa sababu ya upungufu wa maji, na hii damu ikikauka hakuna biashara yoyote Riting hapa kenye tunaweza jisaidia nayo. Bahari hapa pia ndio tunategemea. Hapa hivi ni mawe, hakuna mahali tunalima, hatupandi mahindi, hatupandi chochote. Hiyo ndio chakula yetu, ndio school fees.
Mbala mwezi ikiaka sana, samaki hazipatikani kulingana na mwezi vile inaaka. Hata mchana hapa samaki zinatembea usiku. Na mbala mwezi ikiaka iko inafanana na mchana, zinajificha kwenye mawe. Sasa lazima maji vile imejaa, kuna mawe mawe makubwa makubwa kwenye hii ziwa yenye samaki zinajificha ficha ndani. Na vile maji imejaa paka kwa vichakani. Vichakani hizi vimekauka kauka, ukitega neti ndani, neti zinararuka.
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu kama njia moja ya kuimarisha uchumi wa nchi, viongozi wa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Taita Taveta wanajadiliana jinsi ya kuhamasisha wananchi wengi katika kaunti hiyo ili wapokee chanjo ya korona, kwani kwa sasa ni 6% pekee ya wananchi Taita Taveta ambao wamechanjwa kufikia sasa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate.
Naam, siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa makataa ya kafyu kote nchini ambaye aliweza kukaa kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja kufuatia janga la corona, leo nitakuwa nazungumza tu na baadhi tu ya washikadau hasa wa county commissioner wa kaunti hii na vile vile pia waziri wa afya aweze kutuelezea hali halisi ya chanjo ya corona pengine imefikia wapi hasa taifa hili linapokaribia katika msimu wa siasa.
As Taita Taveta County, we have equally made some great strides towards ensuring that our county population is fully vaccinated against COVID-19. Our county target is 213,000 residents who are above 18 years of age, and we are aiming to target about 100, not less than 106,000 by end of December 2021. As directed by His Excellency the President, we are supposed to ensure that as a nation we work together towards hitting that 50% mark by end of this year. In Taita Taveta County, I would like to appreciate His Excellency the Governor, Honorable Granton Graham Samboja, because he has advised us to work with the various agencies within Taita Taveta County in ensuring that we deliver in this critical mandate. So we are working hand in hand with the NGAO structure led by the County Commissioner to ensure that we fight the spread of COVID-19 in this county. And today we are having a forum, a county high-level forum of different stakeholders, largely drawn from both the national, county administration and the religious leaders, together with the County Directorate of Education. And we are laying down strategies of upscaling our COVID-19 vaccination. So far, the percentage of our county residents who have been partially vaccinated stands at 17.6%, while those who have been fully vaccinated stands at around 6%. So we are working towards raising those numbers and ensuring that we hit the target.
Okay, we are grateful because of the work that we are doing with our CC, who is actually in the front line. Actually, we are doing well. I can see that the uptake of Taita Taveta is going up, and I know that from this week we are going to have more outreaches, and I believe that as we continue our sensitization, Mwananchi is going to accept to come to be vaccinated, especially for the second doses. So actually, we are really doing well as a department.
Maybe from the records, who are majority who have been so far been vaccinated? Are they maybe those are older ages or maybe the government officers or the frontiers?
Okay, most of the actually high capacity of vaccinated are the category of others who are a mixture of the old and those maybe with commodities, but also the security, also they take quite a good number, and also the healthcare workers are actually coming out to be vaccinated. They are quite a number.
Okay, sasa sisi tunashukuru kwa ajili ya serikali, both national government na county government, kwa sababu wametuhusisha sisi kama watu wa kanisa kama stakeholders. Sasa sisi kwa upande wa kanisa tunajaribu kila iwezavyo kuhamasisha waumini wetu waweze kujitoa kufanyiwa chanjo. Tunaelewa kwamba kulikuwa na myths nyingi ambazo zilikuwa zinazungumziwa kuhusu hiyo chanjo, lakini tunaendelea kuhamasisha kwamba chanjo hii ni salama na atakayechanjwa basi hata kama ugonjwa utampata hautakuwa na nguvu wa kuweza kummaliza. So as a church, hiyo ndio position ambayo tuko nayo. Tumeendelea kuzungumza na washirika wetu, viongozi wa makanisa mbalimbali, ili tuweze kushikana na county government pamoja na national government kuhakikisha kwamba by December tumefikia hiyo target.
Taita Taveta tumekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata chanjo, na ni muhimu sana hasa wakati huu, na ndio sababu tumekuja pamoja ili tuweze kujadiliana na kuona ni vipi tutaweza kushawishi wananchi wetu waweze kupata chanjo, hasa wakati huu ambapo kafyu imeweza kuondolewa. Kwa
Kwa hivyo tungependa tu kusema kwamba ni wakati muhimu sana sasa kwa wananchi wa kaunti ya Taita Taveta kujitokeza na kupata chanjo yao ili waweze kujikinga kwa makali ambayo hutokana na huu ugonjwa wa COVID. Kwa sababu kama umepata chanjo yako, basi hata kama umeweza kupata huo ugonjwa, basi itakuwa ni rahisi kwako kupigana nayo. Kwa hivyo kama national ngao ama kama ngao tumekuja pamoja, hata Deputy County Commissioners wote wako hapa ili tuweze kuangalia na kuhakikisha kwamba kila sehemu ya kaunti hii chanjo imeweza kufikia wananchi, na yale tunaweza kuhimiza wananchi saa hizi ni kwamba waweze kujitokeza. Watapewa program ni wapi chanjo itakuwa wakati fulani, wakati hupi, na pia tumeweza kuongea na washirika wengine kama makanisa na maimamu wetu ili waweze kushirikiana nasi. Kama ni wakati tuna washirika wetu wanatoka kanisani Jumamosi, Jumapili ama Ijumaa, ili maafisa wetu wa afya waweze kufika pale na wahakikishe kwamba wananchi katika sehemu zile wanapata chanjo.
Taarifa hiyo ya utoaji wa chanjo katika kaunti ya Taita Taveta inatukamilishia awamu ya kwanza ya Mbiu ya KTN. Kwa hivi sasa nachukua pumziko fupi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kurejea na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili. Usiende mbali.